حي على الفلاح.
Katika muktadha wa mazungumzo haya, lengo langu kubwa zaidi ni kwenda kuwaeleza wasikilizaji kwamba ni vipi watatofautisha miujiza, karama na uchawi, ili kusudi kuweza kuwatahadharisha watu wasije wakaingia kwenye mtego wa sheitani. Tamshi kama hili la kutahadharisha watu wasije wakaingia katika mitego ya sheitani, wasije wakaingia katika majanga na madhila yaliyoandaliwa na mashaitani, imeelezwa pia katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Pale Yesu aliposema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaokujieni wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu. Hii inakusudia kwamba kuna watu ambao msipochukua tahadhari, msipojikinga, basi nafsi zenu zitapotoshwa na watu hao. Na watu hao wanakuja wakiwa wamevaa vazi la kondoo, maana yake wanakuja katika taswira ya uchamungu, lakini ndani yake ni mbwa mwitu, maana yake ni watu wenye malengo ya kishetani. Katika hilo ndiyo sababu inayotupelekea, kwa sababu ya kukithiri matukio ya miujiza yanayodaiwa ni miujiza na matukio mbalimbali ya bishara zinazotolewa juu ya siku zijazo na matukio ya siku zijazo, nimeona ni vyema zaidi kuileta maudhui hii ili kuelezea tofauti baina ya muujiza, karama na uchawi. Maana ya kwamba kwa mujibu wa kamusi la Cambridge, tukio ambalo linatokea na haliko katika njia ya kawaida, linahalifu kanuni za kiada za kinecha, linakwenda kinyume na sistimu za kinecha, basi tukio hilo hujulikana kama muujiza. Aidha, katika istilah sheria, muujiza ni tamko lile lile, kullu amrin khaliqil ada, ni kila tukio lililokuwa kinyume na kawaida, lakini sharti yake linafanywa na mtu anayeitwa nabii. Yani maana yake anayelifanya tukio hilo lazima awe ni nabii. Sasa akilifanya tukio hilo akiwa nabii, lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuthibitisha kuwa yeye kweli ni nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kusudio lake. Mfano mwingine wa tukio hilo linapotokea ni kwa ajili ya kuokoa. Yaani wakati fulani kuna mahitaji makubwa, lazima muujiza ufanyike, hakuna njia nyingine kwa ajili ya kuokoa, basi muujiza unafanyika. Kwa hivyo muujiza waweza kufanyika kwa njia kuu mbili. Nabii anaweza kufanya muujiza ili kuthibitisha unabii wake, au anaweza kufanya muujiza kwa sababu ya kutaka kuleta solution. Mfano, Mwenyezi Mungu alipomfikisha Nabii Musa alayhi salatu wasalam katika bahari, mahala ambapo hapakuwapo na njia ya kupita, wana wa Israeli wakiwa wanashangaa, tutapitaje? Mwenyezi Mungu anasema fa auhaina ila Musa anidrib biasaka albahra, tukamwambia Musa, fa auhaina ila Musa anidrib biasaka albahra, tukamwambia Musa kwamba itumie fimbo yako kuipiga bahari. Hii maana yake ni kwamba wana wa Israeli hapa hawakuwa wanajua njia ya kupita, na wala hata Musa hakuwa anajua atapita wapi. Alichokuwa anaelewa tu Musa ni kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nami. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia, basi ukitaka uvuke katika eneo hili, tumia fimbo yako kwa kuichapa bahari, kisha kutapatikana njia. Hilo ni jambo ambalo Musa hakutarajia wala Waisraeli hawakutarajia. Mwenyezi Mungu amelifanya kwa ajili ya kuleta solution au kuokoa. Kwa hivyo nabii aweza kufanya muujiza kwa sababu kuna hitajio la uokovu, au anaweza kufanya muujiza kwa sababu kuna hitajio la kuthibitisha unabii wake. Sasa ikiwa tumepata katika lugha na katika sheria kwamba muujiza ni tukio linalofanyika lisilo la kawaida, na sharti yake kisheria lazima lifanywe na mtu asiyekuwa wa kawaida, yani lazima awe nabii. Je, ni ipi tofauti baina ya muujiza na karama? Kwa mtazamo wa Kiislamu, muujiza unafanywa na mtu mwenye cheo cha unabii au mtume, lakini karama hufanywa na mtu mwenye daraja ya juu kabisa ya uchamungu, akiwa aidha ni mtu wa kawaida tu asiyekuwa na cheo cha unabii wala utume, huyu akifahamika kwa cheo au kwa daraja ya kuwa walii wa Mwenyezi Mungu au mcha Mungu aliyepitiliza katika misingi ya juu kabisa, aliyekwenda misingi ya juu kabisa, basi kile atakachokifanya ndio hujulikana kama karama, hakiitwi muujiza. Kwa hiyo asiyekuwa nabii, tukio lolote lile atakalolifanya ambalo linakwenda kinyume na kanuni na ada za kinecha, tukio lile ndio hufahamika kwa mtazamo wa Kiislamu kama karama.
Hivyo Muislamu lazima atofautishe baina ya karama na muujiza, lazima atofautishe. Na kwa mujibu wa Uislamu.